Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho inawezekana ukijui, lakini leo kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya hapa duniani. Nataka nikufundishe kitu kitakusaidia. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye inawezekana jicho lako la mkono wote huwa linacheza cheza. Inawezekana ni la kulia au la kushoto, unashangaa linacheza cheza tu na unakuwa haujui ishara gani inamaanisha. Hii ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 29 na 30, nataka nisome kwa jina la Yesu Kristo, alafu nitakuelekeza nini maana yake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Narudia tena, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Hapa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Jicho la kulia ni jicho ambalo linaangalia mema mazuri, ni jicho ambalo lazima liangalie utakatifu, ni jicho ambalo lazima litafute wema, litafute nguvu za Mungu, litafute baraka za Mungu, litafute kusudi la Mungu. Lakini kumbe akasemaje sasa? Likikukosesha hilo ambalo lingebidi liangalie mema, likaanza kuangalia uharibifu, likaanza kupotea, ling'oe. Kwa hiyo ina ishara gani? Ni ishara kwamba jicho linapocheza la mkono wa kulia inamaanisha kwamba ni ishara ya kuona mema, kuona mambo mazuri, kwa sababu hapo kwenye maandiko hapa inaonyesha kwamba ni jicho ambalo limezoea kuona mema, lakini linapotokea likaanza kuona uharibifu, ina maana ni ishara ya wazi. Sasa jichunguze, je, ni maisha gani unayaishi? Kama ni maisha matakatifu, ina maana Mungu yuko tayari kukubariki au yupo karibu kukubariki. Lakini kama hauishi maisha matakatifu, ina maana anakupa onyo kwamba hapo unaenda kuharibu. Acha kile kitu kibaya unachokifanya, kwa sababu sasa itategemea wewe maisha yako unapitia hali gani na unafanya maamuzi gani. Ukiona unafanya uko kwenye process na plani yoyote nzuri na ni ya kimungu, basi Mungu anakupa go on, itafanikiwa. Lakini kama unawaza kitu ambacho si cha kimungu na kiendi kimaandiko na hakipo kwenye utukufu wa Mungu, Mungu anakuonya kukiacha haraka sana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.